Wadau katika sekta ya kilimo wameanzisha harakati za kuongeza uzalishaji wa maziwa katika kaunti ya Nyamira. Mkurugenzi katika bodi ya maziwa nchini Josephine Omanwa amesema kiwango cha uzalishaji wa maziwa kiko chini mno, huku wakulima wakiwa katika hali ya kutojua mbinu kamili ya kuboresha kilimo chao. Hata hivyo, waziri wa kilimo kaunti ya Nyamira Alice Manoti amehakikishia wafugaji wa ng'ombe wa maziwa juhudi zaidi za kuboresha ufugaji katika eneo hilo.
Ama napea kila group. Tunaanza na pale nyuma, naona Kidereti ndio wako mwisho huko. Kidereti.
Sivyo? If it's an individual, utahitaji.
Information is power. Our farmers today say that they didn't know that milk can be a cash crop which can give them money for them to pay school fees. That is the reason why we have started cooperatives as from ward levels so that they can support the farmers to get support from the national government, the county government, NGOs, and all other boards which want support in eradicating poverty in our country.
Low production of milk is a factor of many issues. It can be due to poor feeding. It can be due to the genetics. So we are addressing it through breeding. We shall be addressing it through training so that they can have proper feeding, proper nutritional requirement availability. So it is going to be handled in the training. That's why revamping extension is aimed at increasing the milk productivity.
Katibu katika wizara inayoshughulikia maeneo kame pamoja na maendeleo ya